Kachisa, samahani,
Ah, bila samani.
nimesikia eti unataka kuondoka, ila sina uhakika, maana taarifa sijazipata kutoka kwako.
Ya, ni kweli naondoka. Ila hata mimi mwenyewe sikupenda kabisa kufanya hivyo. Ila kutokana na shughuli zangu za kazi ndo zimenifanya nibadili, nitoke hapa na kwenda kukaa sehemu nyingine. Lakini nilitamani niendelee kuishi hapa. Kwa hiyo kazi ndio imenifanya nishindwe kuishi hapa.
Neema,
Kama hivyo alivyokuambia, shughuli zake ndo zilizombana mpaka yeye akaamua kuondoka hapa. Najua tutamisi sana, sio peke yako, kwa sababu zile ruti za kwenda kurudi tunamuona, tunasalimiana, tunasaidiana, tutamisi sana, lakini wewe nayo pia huwa unaenda kumtembelea.
Kachisa jamani, mimi nimekuzoea, tunaishi hapa kama ndugu vizuri kabisa, au labda kuna mahali nimekukosea, niambie. Unaamua tu kuondoka, hutaki kusema, kuna mahali tumekukwaza.
Vipi?
Poa, shikamoo boss.
Marahaba. Jambo.
Sijambo.
Haya, kazi inaendaje?
Tunamshukuru tu Mungu anaenda vizuri.
Hamna changamoto yoyote?
Hapana.
Sawa. Alafu samahani, lakini kuna kitu nataka nikuulize kidogo. Kwa jinsi unavyomtazama Kevin, unaonaje mienendo yake?
Mwenendo Kevin. Kevin ni kijana mtiifu, kijana mpole pia. Ila mwenendo wake ambao mimi naona ni kuingia na kutoka, ni kuingia na kutoka. Huo tu basi.
Sasa mimi kuna kazi nataka nikutume kidogo. Samahani, lakini nataka nikupe kazi ya kumchunguza Kevin katika kila anachokifanya, kwa sababu mimi tayari nishaanza kuwa na mashaka naye.
Sawa, ila mimi nahofia akija kujua kuwa namchunguza.
Akigundua kuwa unamchunguza, hilo niachie mimi. Ili mradi tu mimi uniletee ripoti iliyokuwa mzuri, kama utafanikiwa kumchunguza na kubaini baadhi ya mambo.
Sawa boss, kazi yako nitaifanya.
Ah, Neema, ningekuwa kuna mahali kokote umenikwaza au sehemu yoyote, ningekwambia tu. Mimi na wewe au mimi na nyinyi tumezoeana sana hapa na tulikuwa tunaishi kwa amani tu. Hasa litokee lolote baya, kwa nini siwaambie? Mambo mangapi tunafanya mimi na wewe Neema? Kwa hili ndio liogeni kwangu? Hapana, hamjanikosea. Ila kama nilivyokuelezea, kazi. Kwa sababu nipohamia sasa hivi ni mbali na hapa. Na isitoshe mimi narudi usiku sana. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto kiupande wangu. Na ndio maana nikaamua nifanye hivyo. Ah, kitu kingine sio kama kwama kwangu ndio nipo mbali na nyinyi, hapana. Sababu simu zipo na kila mtu ana namba yangu hapa, na mimi tutakuwa tunawasiliana.
Huwa unampigia na simu, maana ulivyoguna aondoke moja kwa moja atakuwa anakuja.
Haya basi sawa, sasa nitafanyaje? Ndio umeshaamua. Sasa ukiondoka pia usitusahau moja kwa moja, tuwe tunakumbukana, tunatembeleana. Tushakuwa kama familia sasa hivi.
Hilo ndo hofu, sitowasahau.
Husna, umemwona Kevin? Umeona ndugu yangu Kevin? Unamuonaje?
Kijana mpole.
Inatakiwa ifike hatua muwe mnakaa mnajadili mipango mizuri na Kevin. Au wewe unaonaje? Unaonaje mkawa mnajadili, mnakuwa katika ukaribu fulani hivi ambao unaweza ukaleta tija, kama sio sasa hivi hata baadaye katika taifa. Husna, kijana mtanashati huyo. Mpole. Unanielewa Husna?
Ndiyo.
Lazima muwe karibu bwana. Usiishi kama upo gerezani hapa. Au labda kama upo mahabusu. Kevin, basi nikawa naongea na kubabatiza hapa. Umemwona Husna?
Chista,
Naam.
mimi nimejizuia, nimeshindwa.
Kwa nini ushindwe kuzuia hisia zako?
Mimi nakupenda, sasa kwani hujui?
Neema, maneno gani hayo unayoongea? Mbona sikuelewi hata kidogo? Neema, unaota? Hebu toka kwenye hizo ndoto. Hivi unajua vizuri kabisa kuwa mimi namhitaji nani na nahitaji nani wewe katika mahusiano yangu. Kwa nini unaongea upumbavu kama huo? Eh? Wewe unajua kabisa kama nampenda Mvueni na wewe ndo mshenga wangu na ukuagiza kila siku.
Chista, mimi najua, lakini nimejitahidi kujizuia muda mrefu, nikijua hata siku moja uta. Kwani mimi na kasoro gani?
Hauna kasoro yoyote. Mbona ni mwanamke mzuri tu, tena ni mwanamke mrembo sana. Unawapa shida wanaume wengi. Kwani kuna kasoro gani ambayo unajihisi wewe unayo?
Hujawahi kuniambia kitu chochote, lakini mi siwezi kuzuia hisia zangu. Mi nakupenda,
Husna nimemuona. Husna ni mdada mzuri na ni mkarimu kwa kweli, kwa sababu amekuwa akituhudumia vizuri hapa ndani, anatupikia chakula kizuri, tunakifurahia kwa kweli, na kwa kweli tunaishi naye vizuri Husna.
Sasa ndio maana nakwambia kwa ninavyomjua mimi Husna, ana huduma nyingine nzuri na ana mapishi mengine mazuri sana ambayo mkiwa karibu hayo utanufaika nayo. Umesikia Husna? Usijali, huyu ni ndugu yangu. Usije ukaona labda mkiwa mnajadili masuala fulani hivi, kwa sababu huyu katoka kijiji kingine na umetoka kijiji kingine, inawezekana kuna mpango mzuri mnaweza mkajadili ukawa na tija katika taifa hili. Kwa hiyo usijisikie kwamba labda nikiwaona itatokea chochote. Hapana. Umeelewa Husna?
Sawa.
Umeelewa Kevin eh? Nipatie juice. Niletee na Kevin. Sawa?
Sipo tayari kuzichezea hisia za mwanamke yoyote ambaye simhitaji katika maisha yangu, kwani itakuwa dhambi kwa Mungu. Mimi nipo tayari kuwa na mwanamke ambaye yule namhitaji na kuweza kudili naye katika maisha yangu yote, kupanga mikakati na maisha yetu, tunaishi vipi na kuingia katika mahusiano thabiti kabisa ya ndoa. Kwa hiyo wewe nahisi kama nitakudanganya tu, kwani sina hisia na wewe kabisa. Yaani wewe ni kama dada yangu tu, umeelewa? Kwa naomba kabisa hayo mawazo yafute. Sawa, mimi nipo na Mvueni, please.
lakini kama wewe kweli hauko tayari kumchezea mwanamke yoyote, mbona yule dada upo naye na unaniambia kila siku haumpendi, lakini yule dada anakupenda kweli, wewe humpendi. Wewe unampenda Mvuoni, Mvuoni hakupendi. Mi nakupenda wewe, naomba nikubalie tafadhali, mi nakupenda.
Ah, sawa, nimekuelewa. Umeongea maneno mengi sana ambayo mengine yakuniumiza hisia zangu, lakini sipo tayari kuwa na wewe unaongea.
Twende ndani basi, turudi ndani.
Neema, Ni kitu gani tunafanya? Hebu kuwa makini na tunachokifanya. Hivyo uamini kama hiki tunachokifanya kibaya sana, eh? Please. Amini utampata mwanamume mzuri sana ambaye atakuwa na furaha katika maisha yako na mtapendana.
Naamini ni wewe.
Hapana, sio mimi. Sababu mimi sipo kabisa kwako wewe. Usiwe tayari kuchezewa na mwanamume asiyokupenda. Kaa nao mbali maadui wote. Mbaya sana kupenda mwanamume ambaye hana hisia na wewe, kwani atakutumia tu kwa vile anavyohitaji ili akuridhishe nafsi yako. Na muamini anakuambia ukweli. Siku zote anakuambia ukweli, yupo karibu na wewe. Umenielewa?
Sawa. Ila basi hata kama ukiondoka usinisahau.
Aha, mama. Afadhali nilivyokukuta.
Za saizi?
Salama kabisa, kwema.
Kwema.
Habari ya wewe?
Mungu ni mwema, unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa. Nakuona unapasha moto utumbo.
Najua wakati wote unaweza ukanywa chai.
Umekuwa kama mwindi.
Karibu sana.
Samahani mamangu, kuna swali nataka nikuulize, usinifikirie vibaya.
Hamna neno, kuwa na amani tu.
Hivi kodi yangu inaisha mwezi gani?
Kwani si nilikupa mkataba au sikukupa safari mkataba?
Mkataba siku ile kunipa, kwa sababu ulihitaji kunipa, ukasema ngoja kwanza ukautoe photocopy zeni ujaze ndo nipatie.
Nimekumbuka inaisha bado kama miezi mitatu.
Sawa. Sababu ya kuuliza hivyo nilikuwa nahitaji nijue ili niweze kujiandaa kuwa sitoweza kurenew mkataba mwingine.
Eh? Usiweze kurenew mkataba? Kuna shida gani sasa?
Nataka nibaki. Hamna shida yoyote, ila napofanya kazi sasa hivi kuna kijiumbali kidogo na hapa napoishi. Kwa nimeamua niweze kuhama hapa na kwenda kuhamia karibu na mazingira ya ofisi yangu.
Jamani. Mbona sikuwaza hata kufikiria kusikia maneno hayo masikioni mwangu. Na ni ghafla. Hapana, kutakuwa na kitu, haiwezekani. Mimi nakujua wewe. Nakujua vizuri tu. Hapa umekaa muda mrefu sana nakujua. Funguka, kama kuna shida uniambie.
Yeah. Changamoto zipo na shida kama ulivyosema zipo. Shida ya kwanza ni yule mwana wa kiume anaitwa Mbwa. Kiukweli ananivuruga akili yangu sana. Unajua mimi siwezi kuishi sehemu ambapo kuna ubabe ubabe. Inakuwa kwangu haileti picha.
Unajua Dani, mimi nikikuangalia hivi najivunia sana.
Kwa nini sister?
Kwa sababu yaani nikipita huko barabarani mimi sichezelewi kizembe kama unavyodhani. Yaani watu wananiogopa, ukipita hey, dadake mbwa, hey, dadake sijui Dani yule pale. Basi watu wananiogopa. Na balaa yako. Si tunajivunia sana yani. Kwanza nina kakaangu jembe na mkubali. Nyumbani hapa tunakutegemea. Hakuna mtu anasogea kirahisi rahisi kama hivyo. Ila tu kasoro kitu kimoja tu, hapo ndo unaniangusha sasa. Wewe uko vizuri sana ndugu yangu. Vizuri sana tu, lakini sasa tatizo lako ni hili, jinsi ya kuishi na watu uko nje. Watu unaishi nao vipi? Jamii inakuchukuliaje? Yaani hicho tu. Lakini kama hapo pia ungekuwa umenyooka hivi, aha. Yaani bonge la kaka. So kaka tena hapo ungekuwa umepoteza sifa ya kaka, ungekuja kwenye ubaba. Maana wewe ndo mwanaume hapa ndani. Hasa mfano siku ile kakaangu umefanya nini?
Nimekutuma kabisa, nenda kule kaongee na ile familia tumalizane nao haya matatizo yaishe. Ndugu yangu umeenda kuzua mabalaa mapya. Huoni kama ni tatizo hilo?
Madharau tu sister, si unajua tena kimazingira ile familia yenyewe nuksi tu.
Mimi najua ile familia ni nuksi, naelewa. Lakini siku zote matatizo huwezi kumaliza kwa tatizo, si unajua? Lazima ujifanye mjinga ili mambo yaishe. Kwa sababu wewe ukisema eti uanze kushindana, unazidi kutengeneza bomu ndugu yangu. Yule mzee mwenyewe unamjua matatizo yake. Yule mzee mwenyewe mabala yake unayajua. Unategemea nini huko mbele? Unaenda kutengeneza nini? Matatizo mazito. Na tu labda nikwambie kitu kimoja usichokijua wewe. Yaani safari hii asipokufa mama yako, unakufa wewe.
Yaani hapa kwako nilikuwa kama nipo jeshini. Muda wote shika silaha, shika mabomu tuweze tukalipua. Kwa maisha hayo kiukweli mimi sijazoea kabisa. Na mwingine yule mwanao Neema, vitendo anavyonifanyia si vya kiungwana na siwezi kuishi katika mazingira yale kutokana mimi nalinda heshima yangu. Kwa sababu inaweza ikatokea leo na kesho ukafikiria au ukaja kugundua vitu vinavyoendelea hapa ukaniona mimi sina akili kabisa. Na mwingine yule ndugu yako ana maswali mengi kama tupo shuleni. Alafu mimi huwaga vitu kama hivyo sipendi kabisa katika maisha yangu. Kwa hiyo hawa ndo wananifanya mimi hapa nipaone pachungu na kuweza kuhama.
Kwanza nikupe pole. Lakini unadhani hata utakapohama huko utakapokwenda kutakuwa na usalama zaidi kuliko hapa? Kiukweli mimi nimekuzoea. Kwanza unalipa kodi kwa wakati. Naishi na wewe vizuri. Kama hizo changamoto za familia yangu, mimi nitazirekebisha. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion.